Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, wapendwa wetu tunaohudhuria kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon. Bwana awabariki na Bwana awe pamoja nasi sote kwa ujumla. Tunawapenda. Leo tutazungumza neno kidogo kwa ajili ya kukumbushana na kusaidiana katika hii safari ambayo tunayo ya kuenda mbinguni. Lakini mbele ya kwenda kuzungumza neno la Bwana, ninajisikia kuimba pambio kidogo. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Oh, yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, oh, maana pia wayasema kwa upendo. Nimejipata ndani ya upendo wako, imekuwa kwangu mapumziko. Neema yako Yesu we Baba yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Wo, yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, oh, maana pia wayasema kwa upendo. Haleluya, haleluya. Shalom, shalom wana wa Mungu. Tutakwenda kusoma neno la Mungu mara moja, tusiponde muda. Tutaangalia katika kitabu cha Esta sura yake 4 mstari wake wa 9 hadi 16. Na kichwa cha neno ambalo tutakwenda kulizungumzia kwa siku ya leo, kichwa cha neno kinasema kutoka kufinyiliwa na kuwa mshindi, kutoka kushushwa chini mpaka kuwa mshindi. Na tena kuamini katika wakati mgumu. Yatubidi kuamini Mungu katika muda mzito. Yatupaswa kumwamini Mungu hata katika dhoruba kali, hata katika muda mgumu, hata katika mawimbi makali. Yatupaswa kumuamini Mungu. Faith in the storm. In God we trust. Amen. Hata katika mawimbi yatupasa kumwamini Mungu. Katika Mungu tunaamini yote. Bwana Yesu atukuzwe na Bwana asifiwe. Tutasoma mara moja kitabu cha Esta sura 9 mstari wake wa 16. Mara moja tunasoma. Tutasoma 4:9 hadi 16, inasema hivi. Neno la Mungu linasema likituambia, basi Hataki Akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. 10. Ndipo Esta akasema na Hataki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamme au mwanamke atakaye mjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? 15. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Bwana Yesu asifiwe. 17 tuongeze. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama Esta alivyomuagiza. Jina la Bwana litukuzwe na jina la Bwana lisifiwe na kushangiliwa zaidi. Hapa tumeangalia neno la Mungu namna limetuambia kuamini hata katika wakati mgumu, kumwamini Mungu na kumwachia kila kitu Mungu mwenyewe katika jambo gumu. Yatubidi kumwamini Mungu hata wakati wa mawimbi. Yatubidi sisi wana wa Mungu kumwamini Mungu hata muda mgumu. Biblia inatuambia tumuamini Mungu hata wakati wa majaribu, hata wakati wa mawimbi yanapovuma na kukisuka chombo ambaye ni wewe na mimi Mkristo uelekeaye kwa mji wa mbingu, inatubidi kumwamini Mungu. Faith in the storm. Faith in the storm. In God we trust. Hata wakati mgumu, hata wakati wa majaribu, hata wakati wa dhoruba, mtangulize Mungu mbele, muamini Mungu, mwana wa Mungu nayenisikia. Hapa tunaona mfano mzuri sana ambao uliwapata wenzetu wa awali waliotutangulia katika imani. Huyu ni Esta ambaye alikuwa amepatwa na muda mzito pamoja na taifa lao. Mordekai mjomba yake akamtumia mjumbe kumwambia kwamba hapa kuna kibarua, hapa kumekuja tangazo ambalo taarifa hili halitatuacha tukiwa salama. Bwana Yesu atukuzwe sana na Bwana tusaidie. Kuna wakati storm zinavuma, mawimbi yanapiga, mawimbi yanavuma, Majaribu yanainuka. Kuna wakati magumu yanakuzingira pande zote, mradi tu uache kumwamini Mungu, mradi tu upunguze kasi ya kumfuata Mwenyezi Mungu. Lakini tunaona hapa mfano bora, jambo bora lililomtendekea mwenzetu Esther. Ati wakati Mordekai alimtumia mjumbe kusema na Esther kwamba hata kama unakaa hapo, lakini wapo ambao wametuzingira, wapo ambao ni maadui, wamekwisha kufanya njama na kupanga malengo ya kutuangamiza, hata wewe hautasalimika. Hata kama unafanya mfungo na maombi, haijamaanisha kwamba hutapatwa na marumbano, hutapatwa na mawimbi. Hata kama unamwamini Mungu kiasi kikubwa namna gani, utapita kwenye sakato la majaribu tu. Utajaribiwa tu, maana shetani hawezi kumjaribu wala kumpinga mwenzake shetani. Hasha kabisa. Shetani hujaribu pale ambapo anaona kuna mwanga wa Mungu, kuna mwanga na nuru ya Yesu Kristo. Ni hapo anapiga vita, kwa sababu anaona huu ni ufalme wa Mwenyezi Mungu ambao unagombeza ufalme wa giza. Ndipo hapo shetani atakupiga vita, mwana wa Mungu. Atakupiga vita, atakutatanisha, na huwezi kumuona shetani kwa macho yako, bali utamuona kupitia wakina Hamani ambao ni wajumbe wa shetani. Utamuona shetani kupitia wajumbe wake ambao wana mioyo kama vile ya Hamani. Ni wanadamu lakini wanamuwakilisha shetani ulimwenguni. Kama hivi na sisi wana wa Mungu ambao tunafanana na Esther na Mordekai, tunamuwakilisha Mungu na ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama tunamuwakilisha Mungu mtakatifu hapa duniani, hatuwezi kuwa salama na wakina Hamani. Hatuwezi kuwa salama na huku kuna wawakilishi wa shetani ambao ni wa Hamani, ni wa Herode, ni wa Yuda. Hatuwezi kusalimishwa, hatuwezi kupata usalama. Basi tunaangalia neno hili linatufunza namna Esther kajitolea. Alijua kweli huu ni muda mgumu ambao sisi wana wa Mungu tuko tunapita ndani. Huu ni muda wa mawimbi makali makubwa mazito ya kutisha. Lakini ijapo hata kama ni hivyo, namuamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndiyo maana Esther alipojua kwamba wameingia kwenye dhoruba, wameingia kwenye hatari ya kufa, wameingia katika utata mgumu wa kuwapotezea maisha, akasema neno zuri sana ambalo limenitia moyo, ambalo linakuja kwako na wewe unayenisikia, likutie moyo, likuinue, likuhimize. Akasema kama ni kufa na nife kwa ajili ya jambo moja tu, nipate kuokoa taifa letu. Amen. Mwana wa Mungu unayenisikia, je, upo kwenye muda gani? Upo kwenye muda wa mchezo au upo kwenye muda wa kusema hata kama kuna kitisho kikubwa ninaona kwa maisha yangu, hata kama kuna vitisho vikubwa nimepitia katika Ukristo, bado naamini Mungu atanisaidia hata mbele ya kifo. Mungu ana uwezo wa kuniokoa. Mkono wa Mungu haujawahi kupunguka. Utaniokoa kama ni kufa na nife, lakini nife kama mwana wa Mungu aendaye kwenye lango la mbingu ambaye ni Yerusalemu mpya. Hata wakati wa mawimbi tuamini tu. Bwana Yesu atusaidie. Ati neno linasema, akasema, japo mawimbi haya ambao nimeambiwa na mjomba wangu Mordekai, Japo napitia kwenye muda mgumu katika maisha ya Ukristo, japo nakutanana na wakina Hamani kwenye safari ya kuenda mbinguni, japo ninakutanana na wakina Yuda na Maherode na Maherodia, lakini bado naamini mkono wa Mungu utaniokoa. Kama vile Shadraka, Meshaki, Abednego walisema katika mawimbi yaliyowapata, wakasema hata kama Bwana asipotuokoa, lakini tunamuamini kwamba yeye Mungu huokoa. Haleluya, haleluya. Mungu anaweza mambo yote. Esther akasema, tuangalie amesema namna gani. Ati kwamba watumishi wa mfalme na watu wote wa kike na wa kiume wanajua kwamba ipo sheria ambayo haiwezi kudhoofishwa, ambayo imewekwa wakfu kwamba atakaye enenda mbele ya mfalme bila ruhusa ya mfalme kuuawa, huyu mtu ni lazima atauawa. Hiyo ni sheria imewekwa hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini akavuka mpaka, hata kama sheria za watu zimesemwa na kutamkwa na kuwekwa hivi, lakini Bwana ana uweza wa kuvunja mikataba ya giza. Bwana ana uweza wa kuvunja mikataba na masheria ya madini na wanadamu, akatenda jambo lililo kinyume na sheria za wanadamu ambazo wameziweka. Amen. Ndiyo maana Esther alichukua muda akasema, kwa kuvunja vifungo na mikataba na masheria haya, yanibidi nielekee mbele za Mwenyezi Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, nikaakize, nikashtaki na kumuonyesha haya hizi sheria ambazo ninataka kuzivunja. Bwana Yesu atukuzwe sana, sababu tunaambiwa kwamba tunapaswa kuheshimu nini? Sheria za wale wanaotusimamia. Lakini ijapokuwa ni hivyo, kuna vingine ambavyo tunapaswa kuvivunja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mengine ambayo Bwana huona ya kwamba hata kama wameweka mikataba au sheria hizi, bado mimi mwenye enzi nina uwezo wa kuvunja mikataba hii, nina uwezo wa kuvunja sheria zao hizi ambazo wamezipangilia na kuzitia hapo. Amen. Ndiyo maana hata uko katika muda mgumu, hata uko katika mashambulizi, hata uko katika kipindi ambacho naona hapa ninaisha, mwambie Mungu atakusaidia. Mwitie Jehova, atakuokoa kama alivyomwokoa Esther na taifa lao. Atakuokoa na hao wakina Hamani ambao wamefungua midomo yao wakumeze. Bwana hataruhusu walio wake wafedheheke. Bwana hataruhusu mtu wake aweze kuangamizwa na watesi wake. Akavuka mpaka Esther, akavuka zile sheria, akaelekea mbele za Mungu, akawaambia na wale waliomzunguka, akamwambia Mordekai ambaye alikuwa ni binamu yake au kazani wake, akamwambia ya kwamba waambie wenzetu Wayahudi, waambie kwa usemi mwingine, waambie wenzetu waamini wanaotatizwa na kupigwa vita wasife moyo. Tuende mbele za Mungu tumwambie, Baba, tazama tunawindwa, tazama sasa maadui wamechukua mpango kwamba watuangamize, lakini tunakuja kinyume cha sheria zao, kinyume na malengo ya maadui, kinyume na mipango walioipanga. Bwana, vunja sheria zao. Amen. Esther kamwambia Mordekai, waambie wenzangu Wayahudi kwamba wanisaidie. Kanisa tuko wapi? Wana wa Mungu tuko wapi ili tuwasaidie watakatifu? Maana neno la Mungu linasema ati na maombi tukisali kwa ajili ya watakatifu wote, Tuwaombee watakatifu, tuwaombee jamaa za watakatifu, jamaa za waamini, tuwaombee, maana tuko kwenye muda mzito mgumu, maana tuko kwenye hatari. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiitwa muamini wa kweli, usiwaze utasalimika, utapatwa na shida na vita. Alafu Esther akamwambia mjomba yake kwamba nendeni huko na mimi huko nitafanya maombi. Naye akawakusanya wajakazi wake wakafanya maombi huko waliko wa ndugu zake. Naye akachukua kipindi cha maombi cha siku 3 akiwa mbele za Mungu akimulilia katika mawimbi haya, Bwana unasemaje? Amen. Akaelekea kinyume cha sheria kwenye upango au kwenye nyumba ya kifalme, mahali mfalme alikuwepo. Akaenda kinyume cha sheria huku akiwa amejisakrifie, amejitolea, kama ni kufa basi na nife. Amen. Amen, amen. Kama ni kufa basi na nife. Lakini sasa hapa inatuonyesha Mungu anapoona tumeamini katika mawimbi na kusema kama ni kufa basi na nife, bora nisitoke kwenye zamu ya Mungu. Hapo ndipo utukufu wa Bwana huinuka. Hapo ndipo hasira ya Bwana huinuka na kuwaponda wale wakina Hamani. Jina la Bwana litukuzwe sana. Alipoelekea kwa mfalme akijua hapa kama ni kufa nimekubali, kama ni kupona vivyo hivyo, akaenda huku ametoka mbele za Mungu. Ndipo alipata neema. Bwana akamvika vazi la heshima. Bwana akamsaidia Esther katika muda mzito aliokuwa nao. Yule adui ambaye aliwakusudia waangamizwe ndiye aliyeangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mordekai akamwambia, ukinyamaza wako wengine ambao Mungu anaweza kuwapitia. Usipoamini kwamba Mungu bado anatenda kazi kwa ulimwengu wa sasa, wako wale ambao wangali wanaamini kwamba Mungu yupo anatenda kama alivyotenda awali na sasa na hata milele. Wewe ndugu naye nisikia, usipoamini kwamba bado mkono wa Mungu una uwezo wa kutuokoa, lakini tupo ambao tungali tunaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuokoa. Mkono wake uliokoa zamani, mkono wake uliokoa zamani na sasa na hata milele. Hata rafiki ya kosa, wewe muamini Mungu tu kwamba anaweza. Hata wakati wa storm, wewe muamini Mungu. Hata wakati wa mawimbi, muamini Mungu. Wakati wa zoruba, zidi kumwamini Mungu, kama vile Esther naye alimwamini Mungu wakati mzito na mgumu wa kuyapoteza maisha yake. Bado aling'ang'ania kumwamini Mungu. Kumbe na sisi inatubidi kumwamini Mungu na kugangania kuishikilia imani ambayo Bwana ametupatia hata wakati wa zoruba. Tushikilie na kugangania imani ya kumwamini Mungu kwamba anaweza, anaweza, anaweza yote. Bwana Yesu atukuzwe sana na Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia katika mstari wa 17, basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Fanya yote ambayo Bwana amekuagiza. Tufanye yote ambayo Roho wa Mungu anayotuagiza ili tupate kupambana vita na kuvishinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini usifanye yale ambayo masheria zinakuambia wala madhehebu zinakuambia, lakini fanya kama Roho anavyokuelekeza ili kwamba upate kushinda vita vyote. Amen. Tunasoma neno la Mungu kitabu cha Mwanzo sura yake ya 16 mstari wa 7 hadi 11. Mwanzo 16 mstari wa 7 hadi 11. Tuangalie neno la Mungu linasemaje.
7:11 inasema, malaika wa Bwana akamuona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi? Nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. 9. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. 11. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, na Bwana atukuzwe na atusaidie. Tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, imetuambia kwamba 16:7-11 kwamba Bwana amesikia kilio cha mateso ya Hajiri mama yake Ishmaeli. Amen. Huyu ni kijakazi wa Sarai ambaye ni mke wa Ibrahimu, ambaye alikutanana naye na muda mzito, alikutanana na mawimbi makubwa, alikutanana na muda mzito mgumu, alikutanana na maumivu ya kupita kipimo, alikutanana na hii stomu ambayo tumezungumzia, alikutanana na dhoruba kali ambayo ilimpatia hata kukimbia akiwa katika hali ya ujauzito. Lakini angalia, neno la Mungu linasema akasikia, Bwana akasikia sauti ya mateso. Amen. Kumbe mateso nayo yanakuwa na sauti. Kumbe mateso nayo huwa yanasikika. Sauti ya mateso husikika mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama vile neno la Mungu linatuambia, Bwana akasikia sauti, akasikia sauti ya kilio cha dhambi cha wana cha Sodoma kikamfikia Mungu. Amen. Hapa tumesoma kwamba Esther akafanya maombi ya siku 3. Sauti ya maombi ya kuuawa kwa Esther na Wayahudi ikamfikia Mungu. Mungu akamfungulia mlango. Esther kaenda kinyume cha sheria, akapokelewa na akatimiziwa haja za moyo wake. Hapa tunasikia mama yake Ishmaeli ambaye ni Hajiri. Huyu mwanamke ni Mumisri ambaye alikuwa kijakazi wa Sarai ambaye ni mke wa Ibrahimu. Wakati Sarai aliona uzazi umeshindikana, akamruhusu Hajiri mjakazi wake aweze kutembea na mumewe Ibrahimu, ingalau wanaweza kupata mtoto. Ukisoma huku juu utasikia habari yake namna inavyozungumza, lakini tutazungumzia kwanza kwa hii habari ya Hajiri mama yake Ishmaeli, namna kilio cha mateso yake huyu mwanamke mjakazi wa Sara ambaye jina lake ni Hajiri, eti kilio cha mateso ya Hajiri kikafikia Mungu. Amen. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ikiwa kama anasikia kilio cha mateso yetu, ili aje atujibu. Mwana wa Mungu unayenisikia, tumesoma habari ya Esther, namna amelia mbele ya Mungu na Mungu akamsikia akamjibu. Tumesikia kilio cha mateso ya mama wa Ishmaeli ambaye ni Hajiri. Ati hiki kilio kilipata kusikika katika masikio ya Mungu na Mungu akafanya jambo.
Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atukuzwe. Naamini mahali ulipo uko unanisikia, kwa yote ambayo uko napitia, magumu, mashambulizi, mateso, na kuombea Mungu atusikie, asikie mateso, asikie kilio cha mateso yako mwana wa Mungu. Mungu asikie kilio cha mateso cha watakatifu. Mungu asikie mateso, asikie kilio cha mateso ya waamini. Mungu namuomba asikie kilio cha mateso yetu sisi wana wake. Naomba Mungu asikie kilio cha mateso yako mpendwa unayenisikia. Mungu aweze kufanya jambo, alete suluhisho kwa kilio cha mateso unayoteswa ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Huku tukijua kwamba Bwana husikia kilio cha mateso yetu, naye hushuka na kutenda jambo na kuleta suluhisho, kama alivyo suluhisha mateso ya Hajiri mamaye Ishmaeli, kama alivyoleta suluhisho kwa maombi na kulia kwa Esta. Bwana tusikie na sisi. Tunasoma mara moja kwa kumalizia. Tuangalie neno katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wake wa 11, na hapo ndipo tutakwenda kumalizia. Tunasoma mara moja kitabu cha Yeremia, Nabii Yeremia 29 mstari wake wa 11. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: maana nayajua mawazo ninayokuwazia. Amen. Maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hii ndiyo mesaje ambayo Bwana amependezwa kwamba tuweze kufikisha kwa ulimwengu, kufikisha kwa wanaoteswa, kufikisha kwa wanaoumizwa, kufikisha kwa wale ambao wako wanafinyiliwa chini, kufikisha kwa wale wote ambao wako wanashushwa chini, kwamba hata unashushwa chini bado Mungu ana uwezo wa kukuinua na kukuweka juu. Hata kama unafinyiliwa zaidi, hata kama unashushwa na kudharauliwa chini, bado Bwana anakutegemeza kwa siku ya leo na kupatia tumaini kwamba anakuwazia mawazo mazuri. Hata uko kwenye muda mgumu, bado Bwana anakuwazia mawazo ya kukuinua na kukuweka kwenye ushindi, kutoka kushushwa chini na kuwa na kuinuliwa mpaka kuwa mshindi. Bado Bwana anaweza mambo hayo, mpendwa. Usife moyo, maana Bwana anatuambia kwamba anatuwazia mawazo mema, mawazo mazuri, wala si mawazo mabaya kama mabaya tunayoyapitia ndani. Lakini Bwana anatuwazia mawazo mazuri ya kutupatia nini? Amani, mawazo ya amani, mawazo ya kutupatia sisi tunaomwamini kumtumainia hata siku zetu za mwisho. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atubariki ili tuzidi kumtumainia Mungu hata wakati mgumu tunaoupitia, hata muda mzito ambao tuko nao. Lakini paza sauti ili kilio cha mateso yako kimufikie Mungu, naye Bwana atatenda jambo. Faith in the storm. In God we trust. Wakati wa muda mgumu yatubidi kuamini, na katika mawimbi yatupasa kumuamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom. Mungu atubariki kwa ujumla.
Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya Vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Oh, yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko, neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko,